Alright, familia na rafiki ya mzalishaji maudhui ama ukipenda content creator Abel Mutua imekuwa katika huzuni baada ya kifo cha ghafla cha mdogo wake Raphael Mbuvi Musyoka aliyeaga Disemba 28 mwaka jana ambao ulikuwa ni mwaka wa 2023. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Msanii wa filamu tokea Kenya anayekwenda kwa jina kama Abel Mutua hatimaye walimzika kaka yake Raphael Mbuvi aliyefariki akiwa na umri wa miaka 23. Mbuvi alizikwa jana ambapo ilikuwa ni Ijumaa Januari 5 katika mazishi ya Montezuma Monalisa katika kaunti ya Machakos. Familia na marafiki walimuaga kijana huyo katika hafla ya kilio na kumwomba Mungu ampe pumziko la milele. Abel alihuzunika mno kufuatia kifo cha kaka yake, hivi alichapisha picha ya lori lililobeba jeneza la kaka yake na kuandika ujumbe wa kugusa moyo akielezea uchungu na huzuni yake. Namna alivyoandika ni hivi na nitanukuu. Ndani ya lori hili kuna maiti ya kijana mmoja ambaye wakati mmoja alikuwa mchangamfu ambaye maisha yake yamekatizwa kwa huzuni akiwa na umri wa miaka 23. Pumzika kwa amani ndugu yangu, tulijaribu tuwezavyo lakini nadhani haikutosha. Round 2 brother. Hayo ndiyo maneno ya Abel Mutua aliyoichapisha. Ni mwisho wa taarifa zetu kwa sasa, lakini usiende mbali, maana tutakuwa tukirejea na habari zingine kemkem namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kuendelea kufuatilia kurasa zetu kwenye YouTube, Instagram, Facebook na TikTok kama Kenado Media. Pia mwaombwa kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare kwa watu wengi zaidi.